Ni dangulo. Naelekeza kesho saa 1 asubuhi. Kwanza napafunga hapa, hapatofunguliwa. Sawa eh? Hii baa pamoja na hii dangulo nalifunga kuanzia sasa. Kwa hiyo mzee, utafunga maeneo yenu hapa, funguo. Na hamtofungua mpaka mtakapokuja ofisini kwangu mkiwa na mikataba ya hawa mliowapangishia. Haiwezekani mkapanga mkawapangishia makahaba madada poa vyumba vyote 10 vikatumika kwa ajili ya biashara ya ukahaba.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Sokoine Drive imeipa Jamhuri upande wa mashtaka katika kesi ya ukahaba inayowakabili washtakiwa watano kutekeleza amri zake, huku ikitahadharisha kuwa kama itakuwa haijatekeleza mpaka Alhamis basi itachukua hatua nyingine ambazo ni miongoni mwake ni kuifuta kesi hiyo. Msimamo huo umetolewa na hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo anayesikiliza kesi hiyo Lugano Kasebele leo Jumatatu Julai 8, 2024 wakati wa kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya uamuzi wa mahakama kuhusiana na hatua ya upande wa mashtaka kushindwa kutekeleza amri hizo za mahakama. Amri hizo ambazo upande wa mashtaka umeshindwa kutekeleza na hiyo kuwaweka matatani ni kuwasilisha taarifa ya kitabibu kuthibitisha ugonjwa wa shahidi wake wa nne katika kesi hiyo WP Constable PS Masadi Kasim Madenge wa kituo cha polisi Magomeni Usalama. Amri nyingine ni kufikisha mahakamani uthibitisho wa mashahidi wake wengine ambao pia ni maaskari wa polisi wanaodaiwa kuwa wapo kwenye kazi maalum. Mahakama ilitoa amri hizo baada ya mawakili wa utetezi katika kesi hiyo Peter Madeleka, Jebra Kambole na Maria Mushi kupinga taarifa za ugonjwa wa shahidi huyo wakidai kuwa mahakama haiwezi kutambua ugonjwa kwa kuangalia kwa macho. Badala yake walitaka upande wa mashtaka uwasilishe uthibitisho wa taarifa ya matibabu. Kwa kuwa baada ya upande wa mashtaka kueleza kuwa shahidi wake huyo aliyekuwa ameandaliwa kutoa ushahidi alipatwa na matatizo ya kiafya na hivyo kesi ikaahirishwa mapema, mawakili wa utetezi pia waliomba mahakama ieleze upande wa mashtaka uwe unaandaa mashahidi wengi. Hata hivyo, waendesha kesi hiyo wakili Tumaini Mafuru na Winifrida walidai kuwa mashahidi wao wengine ambao ni askari polisi walikuwa kwenye kazi maalum, taarifa ambayo pia ilipingwa na mawakili wa utetezi wakitaka uthibitisho huo. Mahakama ilikubaliana na hoja za upande wa utetezi ndipo ikatoa amri hizo mbili: kuwasilisha taarifa za kitabibu kuthibitisha ugonjwa wa shahidi huyo na uthibitisho wa mashahidi wengine kuwa katika kazi maalum ambayo upande wa mashtaka haukutekeleza mara tatu mfululizo. Akitoa uamuzi kuhusiana na mwenendo wa upande wa mashtaka kushindwa kutekeleza amri hizo, Hakimu Kasebele kwanza amerejea historia ya mwenendo wa amri zake kwa upande wa mashtaka na jinsi ambavyo umeshindwa kutekelezwa. Pia amebainisha msimamo au maelekezo ya mahakama juu ya Mahakama Kuu kwa suala kama hilo na hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Amesema kuwa Juni 27, 2024 mahakama ilitoa amri mbili, kwanza kuhusu uthibitisho wa ugonjwa wa ushahidi ambaye alitarajiwa kutoa ushahidi wake siku hiyo. Amesema hoja iliyozua utata baada ya upande wa utetezi kupinga wakihitaji uthibitisho wa kitabibu na kwamba kutoa wasiwasi, mahakama ikaamuru iletwe taarifa ya kitabibu kuthibitisha ugonjwa huo wa ushahidi. Hakimu Kasebele amesema kuwa Juni 28, 2024 shahidi huyo alifika mahakamani, lakini upande wa mashtaka ukaeleza kwamba alikuwa anatakiwa kwenda hospitalini na mahakama ikaamuru tena kuwa akitoka hospitalini taarifa ya matibabu yake iwasilishwe mahakamani, lakini toka tarehe hiyo mpaka sasa hakuna taarifa iliyoletwa. Kwa hiyo amri ya mahakama haikutekelezwa na mpaka sasa haijatekelezwa, amesema Hakimu Kasebele. Amesema kuwa amri ya pili ilikuwa kwamba kuwa upande wa mashtaka una mashahidi 10 basi wawe wanaitwa watatu ili kutochelewesha haki, yani kama ikitoa dharura kwa shahidi mmoja mashahidi wengine waendelee. Pia Hakimu Kasebele amesema kuwa mahakama ilielekeza kuwa kama kuna tatizo basi taarifa la tatizo la kushindwa kuwaita mashahidi wengine litolewe mahakamani. Taarifa ilitolewa na wakili Tumaini ni kwamba mashahidi wengine walikuwa kwenye kazi maalum ambayo hawajaambiwa inaisha lini, amesema Hakimu Kasebele, na kuongeza kuwa hili nalo lilikuwa ni wasiwasi wa kucheleweshwa kwa kesi hiyo kutokana na sababu zisizo za msingi. Mahakama iliendelea kusisitiza waletwe mashahidi zaidi ya watatu na kama kuna changamoto taarifa itolewe, lakini mpaka sasa agizo hilo hajatekelezwa. Hakimu Kasebele amesema kuwa Julai 2, 2024 alipohoji kuhusu taarifa ya uthibitisho wa ugonjwa wa shahidi huyo, upande wa mashtaka ulijibu kuwa shahidi tayari alikuwa ameshafika mahakamani na kutoa ushahidi wake.